Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika mchezo ambao tulikuwa tunakuangazia hii leo ni kombe la shirikisho na timu ambayo ni wawakilishi wa taifa la Tanzania Azam FC dhidi ya Horseed Sports Club ya nchini Somalia. Ni katika dimba la Azam Complex Chamanzi, na dakika 45 hizo zimemalizika kwa Azam lakini pia na Horseed Sports Club wakiwa wametoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Bao la Horseed ndo limetangulia na kisha Azam FC wakaja kusawazisha bao hilo dakika ya 32, ni mara baada ya Ayub Lianga kupachika bao hilo ambalo linawarudisha Azam FC mchezoni. Ni dakika 45 na huyu ndo mwakilishi mwingine wa taifa la Tanzania kimataifa katika kombe la shirikisho. Tumeshuhudia performance ambayo wameionyesha Azam ni mara baada ya kurudisha bao, lakini before ya Azam kurudisha bao, yani mara baada ya kufunikwa bao la kwanza ni kama walipoteana hivi, lakini mara baada ya kupachika bao la kusawazisha dakika hiyo ya 32 Azam wamerudi mchezoni, na kama wakirekebisha baadhi ya madhaifu kidogo katika safu yao ya ushambuliaji, yani kuongeza umakini kabisa na kuzitumia vyema nafasi ambazo Azam wanazipata, basi tunaweza kushuhudia magoli mengi katika dakika 45 za kipindi cha pili. Kama Watanzania lazima tuiombe Azam iweze kusonga mbele, lakini pia ifanye vyema kabisa. Lakini kama ambavyo nimetazama dakika 45 za kipindi cha kwanza, kama dakika 45 za kipindi cha pili Azam wataongeza umakini na kuzitumia vyema nafasi ambazo wanazipata katika zoni ya 18, basi nitakuwa sina shaka kuona Azam FC wanaibuka na ushindi wa zaidi ya magoli 3. Je, katika dakika 45 hizo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. Asante.